Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'du, naam, tunaendelea na darasa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Lughatul Muslim lishabab. Leo tupo na nukta hii inayozungumzia asmaul isharati lilaqili almudhakkar, majina ya kuashiria kwa mwenye akili wa jinsia ya kiume. Almuallim, mwalimu anasema darsuna alyawm, somo letu la leo, asmaul isharati lilaqil, majina ya kuashiria kwa mtu mwenye akili. Tulabu anasema maudhuun muhimun ya muallim, ni maudhui muhimu ya mwalimu. Almuallim anasema aina talibu aljadid, yuko wapi mwanafunzi mpya? Almuraqib anasema hadha huwa, huyu ndo yeye ya muallim, ya mwalimu. Kwa hiyo miongoni mwa asmaul ishara ni hadha. Hadha ni kumwashiria mtu wa jinsia ya kiume ambaye aliye karibu. Pia inatumika kukiashiria kitu cha jinsia ya kiume kisicho na akili kilicho karibu. Kwa inahusikana kote kote. Hadha ni ismu isharatin lilmufrad almudhakkar, ni jina la kuashiria la jinsia ya kiume la umoja, alqarib, aliye karibu, alaqil wa ghairu alaqil, mwenye akili na asina akili. Lakini hadha kwa hapa inatumika kwa mwenye akili, lakini ukitu labda hadha kitabun, bi maana hapo itakuwa imetumika li ghairi alaqil. Almuallim anasema hal hadhara at-tullabu alghaibun, je, wamehudhuria wanafunzi watoro? Alghaibun wale ambao wasiokuja, tumezoea kuita watoro. Almuraqib anasema naam, ndio, haula hawa qaimun, ni wamesimama. Ya muallim, ya mwalimu. Almuallim anasema man dhalika alladhi, kwa kadhalika haula. Haula ni ismu ishara, ni jina la kuashiria ya wengi wa jinsia ya kiume walio karibu wenye akili. Pia inatumika kuashiria wengi wa jinsia ya kike ambao walio karibu wenye akili wengi. Almuallim anasema man dhalika alladhi, nani yule ambaye yal'ab fi saha, anayecheza katika uwanja. Kwa hiyo hapa ni dhalika. Dhalika ni ismu ishara lilbaid ambayo tumesoma kwa nyuma. Dhalika ni ismu ishara lilbaid, kumwashiria mtu wa mbali wa jinsia ya kiume. Dhalika fulani, yule ni fulani. Pia inatumika kukiashiria kitu cha jinsia ya kiume ambacho kisicho na akili kilichokuwa mbali. Dhalika baitun, mfano wake. Almuraqib anasema dhalika ahadu tullab, yule ni mmoja kati ya wanafunzi as-safu al-awwal, wa safu ya kwanza. Almuallim anasema man ulaika alladhina ma'ahu, na kina nani wale ambao, wa man ulaika, na nani wale alladhina ambao ma'ahu, wapo pamoja naye. Ulaika pia, ulaika ni kuashiria walio mbali wengi wa jinsia ya kiume pia na wa jinsia ya kike na shirikiano. Ulaika yani wale, kama ilivyokuwa haula kuashiria hawa karibu. Haula ukisema haula ni hawa ambao wapo karibu wa jinsia ya kiume wengi wenye akili na wa jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Pia ulaika kuashiria wengi ambao wapo mbali, jinsia ya kiume pia na jinsia ya kike inakuwa inashirikiana. Kwa hiyo ulaika wale. Almuraqib anasema ahsantum, anasema ahsibuhum tullaban jududan, ninawadhania wao ni wanafunzi wapya. Almuallim anasema istawabna fi hadhihi almuhadatha, tumefahamu katika mazungumzo haya asma alisharati lilaqili almudhakkar, majina ya kuashiria mwenye akili wa jinsia ya kiume. Almuraqib anasema ajal, ndiyo ya muallim, ya mwalimu. Wa baqiyat asmaul ishara, na amebakia majina ya kuashiria lilaqili almuannath, mwenye akili wa jinsia ya kike. Almuallim anasema darsuha nadrusuha lahiqan fi ad-dars almuqbil, tasoma baadaye katika somo lijalo. Nadrusuha lahiqan, tasoma baadaye fi ad-dars almuqbil, katika somo lijalo insha Allah, insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.